Alexander TV for professional update.
Wabona riziki bino bashimusumbuwa bashimudai mali na namunole kimi atuyisa otunawisa ochi. Sasa umonda nchonya kwa machi tata wane.
Sawa iniungwa nili mungu bisau ni mwana lakini ngaule na ni engele chalangini na buchini wa nyuma sema hapana kine uduita yokunda juu mimi nilionaka kumfuko hakuna taulelo me lakini waya ila kubuguruguru na ayelo obe obile neo ube ucho wewe waituta ayelo ah mangulia melomila kabuchungu nanjegere cha uuta ulya engi ushimo angela mi ale ile ni hapana.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Sasa Andrew, ya hivi unahisi tatizo ni nini kwa sasa hivi vijana waowi tena? Unahisi tatizo ni nini?
Ah.
Ah.
Sawa. Ya kwanza Alexander akonde.
I say.
Alexander nakonda ine obashere wane. Ine ononela tu. Choba savana.
Eh?
Sasa ni maondi tocha swali. Mpaka waki onu mweko wakonda toto chunda.
Mimi ni modo.
Ino yako ki rutongo lwa swende. Au diabete. Uliumwa kwa diabete?
Hapana. Sijawahi.
Kaswende?
Achana maneno kama na hayo wewe.
Ah, usilwala olwachi. Ah, SS.
Ona hii.
Ala tondo eno. Tondo esamba na panji.
Akugonga. Cheki hapa.
Okukutibisha kitundu chako kina nani, kitondo kina nani? Kina sababishwa na nani na magonjwa upate nani dawa.
Yeah, mambo vipi?
Safi bwana.
Uko poa?
Salama.
Ana unyama sana.
Ele sansa eji.
Wapi?
Tunale mtala ule.
Ah, wanakuambia Kaisari mwacheni Kaisari wana. Acha apite kule.
Sasa.
Ushawahi kusoma Biblia?
Haya Biblia sikene na Tabisa di eta emu.
Kwa sababu gani Andrew? Kwa nini?
Tabina emu nibo saidi na ile Biblia.
Okay, ni vizuri sana naeleweka. Ni lazima wewe kitu Biblia ukatane nacho. Kwa sababu gani? Wewe ni Muislamu. Au ushatoka?
Haya niko Muislamu.
Mbona nipiga story na mama akasema eti wewe una Muislamu.
Niko Muislamu.
Ha, Andrew.
Ni Muislamu.
Kweli? Ah. Hatari sana. Poa, sawa, kuna issue fulani ya unaenda fanya kazi na Kayumba Dar es Salaam. Issue kama na hiyo ulipataje hiyo issue?
Ele linyola o.
Hiyo.
Ele inyola leno. Mtoto sawa nyama ao ni wewe huo.
Hii ni mapambo ya nani wewe?
Gani?
Eh. Ulipataje hiyo issue ya kwenda piga kazi na Kayumba?
Ekyo ni siri mwenyewe.
Tunapenda tufahamu.
Ni siri mwenyewe.
Kivipi sasa?
Hawezi kafahamu.
Kwa nini?
Mimi? Tuna manyemba ni siri yangu mimi.
Andrew. Tunapenda watu wafahamu kwanza kitu kimoja, mashabiki wa Alexander TV wana. Mpaka upate issue kama ni alitokea wapi kwanza ule kijana?
Ne. Na huko huko nilipokwenda, nilipokuwa.
Dar es Salaam. Ah, tumesikia tetesi ni wa Marekani. Waona tuficha kule ule Dar es Salaam ulienda ni kwenda fanya kazi na Kayumba. Unaona, lakini kuna mtu alikusupport na ni brother kama wa Marekani, tunapenda ututie uwazi kidogo.
Ni uwezo wangu mwenyewe. Sikwenda kwa uwezo wa mtu mwingine.
Yaani mama amedanganya.
Sasa zima hiyo tu simu yako. Wewe sio kwanza na mimi nina simu hapa.
Mwambililie kwanza huyo. Anakuambililia huko.
Saa 5. Naweza kai ni nani?
Okay.
Endelee. Saa 5.
Ulipataje ile issue?
Mimi nikwambia kwamba ile ni siri yangu. Na uweza kafahamu. Na hakuna mwenye anaweza kafahamu. Na hakuna atakayefahamu.
Ndio.
Sasa mnipangaje issue kama na kuposti sasa ile ngoma nyenye na Kayumba
Pake pekele video yake.
mpaka video?
Na shikile bamutengeneza audio. Yeah.
Ulitembea sana Dar es Salaam. Ulifika wapi na wapi kwa maeneo yani?
Maeneo. Sasa sister, kuuliza swali.
Mimi sio sister bana.
Nitaki tata swali vile. Uno mwenda tuchufulwa ino kote tuchufulwa.
Kwanza suti yangu kwanza hata kizumu ni safi, na ukicheki vizuri au kizumu vizuri wanakuambia suti yako inafuliwa wana.
Ya ina.
Inakwenda inapitishiwa nani kidogo hivi.
Ya bope. Mwenda chufulwa.
Kweli watakucheka, utachekwa.
Nana. Wala shamba na mpumbavu moto wote mwenda kwa roso bila fulo.
I say
Wote mwenda wi pongo zone ponje bila fula.
ndio kawaida suti, we mshambani.
Ole ujinga.
Wewe unaonekana umetoka Dar es Salaam, kumbe wewe ni mshamba mtupu wewe.
Ali zelonde hivi.
Wewe ni mshamba mtupu.
Ungo nlonde obole nlonde. Nanze walonde balonde batukusho saika bachafu.
Kweli. Unanitusi mimi ni Mrundi?
Nlonde akiwa nchafu walonde kwa watu. Nlonde mbona imma.
Unamtusi Mwagasombe ni mchafu. Kweli.
Alo hali ya uchafu, toa uchafu wa kimwili, uchafu wa mavazi, kimavazi.
Uchafu kimavazi.
Obe ni safi wa kimavazi.
I see.
Obo mwelewa kwanza akili ya mtu mtumia etu. Wote mwendo ngene ndani, ono obo ndo wote mwendo lebino, omona abile bi.
I see. Nakwambia hivi, nimepitisha nani sponge hapa ndugu yangu. Mambo yanaenda fresh sana, unyama fulani.
Ya mwendo tocho tanywa ponje, mwendo tanyiwa nani? Ocho fulwa, fula, toite masabuni,
Sijaoa bwana, sijaoa.
wote maji.
Una uhakika?
Wote machi na mwana kwani ove toe.
Ongea.
Sasa
Hai, A, B, C, C, D.
Sasa
Namfundisha Andrew Namfundisha Andrew kusoma na kuandika.
malome ikawaje?
Okay, poa. Sawa. Tunapenda utufafanulie kidogo wana issue ya wewe kwenda Dar es Salaam wana. Ututie wazi kidogo.
Nikwambia hivi, Dar es Salaam hii ni siri yangu mimi. Lakini nimo otaki ushauri elu obandana no mwenda. Olo mwenda wa ina manga ono ikulu wa ina. Ose wata sawa lakini ono tole mwenda ono ole ikulu okola ofulwe.
Andrew, mbona unanionea sana Andrew?
Cha one ni mobile.
Niko fresh, niko fresh.
Tola fresh.
Ngoja kwa niangalie kijana.
Ya kwanza la dikedume. Ya kwanza la dikedume.
Kwa nini?
Ya Abel nomiana te nomiana hayo ndo sola ye komando. Sola ye komando. E jeshi e komando. Hapana nomeni yabo sole achana. Ende sole no pa sole achana, yabo sole achana. Yabo machana atoshitongozo.
Mimi ni soda soda. Yaani jasiri fulani hivi.
Baba nye kwanza muvuti.
Au basi.
Meso mamo vocha. Nomela wenu ole shoga. Obi botela mbela Tokyo okyo wa milwa.
Nikwambie kitu. Una sauti ya kutoa nyoka pangoni. Wewe.
Obe sasa o Dar es Salaam to tongozo hivi.
Kweli.
Tokyo tango Dar es Salaam tabo ashitongozwa.
Una uhakika?
Atashitongozwa.
Poa. Sasa kule Dar es Salaam wakina ndo nani wale wa nimemsahau ule kijana fulani pale.
Nani?
Kuna kijana fulani hapa.
Huyu kijana mzee.
Unamfahamu? Ni mzee. Ushamfahamu?
Senga.
Sio Senga. Poa, poa. Umekutana wa Senga kule? Umeona?
Kijana gani huyu? Atakuwa na Senga.
Tuachane na huyo kijana ameshanikimbia kidogo. Wakina Senga kule ulikutana nao?
Wasenga wapo.
Wana maisha mazuri eh?
Wasenga na panga. Nyumba za kupanga wengi sana wanapokaa pale wanaishi nyumba za kupanga. Hawa makazi yote.
Na hao vijana hao wenzetu wanaotoka huko wanaenda kule.
Wa vijana.
Wanaenda kule. Na Dar es Salaam ile sikina vino. Wamolala mitaani nani malende manumba.
Ai, ndio hivyo.
Wamolala malende manumba.
I see. Andrew, ndio hivyo. Maeneo gani kwanza huko?
Mbagala sana ko buchimo na wamanga Mbagala.
Ulikuwa kikona wanakimbia.
Mara mona ile baikile ni bamanga nako bamanyaka. Lakini ako batocha kamu ena ben. Wale wangamu chima shiki ya Mikocheni. Bange Tandale. Bange Madare. Bange Sinza Olya. Sinza Oban pa Burundi. Ole banga chima ena Benz Beach. Kama Benz Beach omu ya matajiri mjini. Hata samo tiatu antakita ni bwa. Mamusaka onu ya unyata olya. Bawi cha olya. Nimeshike muna mjini shike vino na atawala chata ama mtumie. Ole wa yana mama mantilie. Mahoteli. Hata ole nani?
Wapi?
Ole
Ushasahau pale.
hatu a sasa Yombo. Mama ngao tama mama ntilie ole.
Wa vijana kutoka huko.
Isaka onu.
I say.
Kwa mwana Yombo ole. Pamotea kabisa mama ntilie. Sasa baba mbanje tawasaka ono munya ta ole andichie anwe. Itushi Dar es Salaam hivi na hivi hivi na hivi. Tamucho chimbe chuwa nabo. Bamulala mikala tutabapangisha hata yomba.
Shida sana.
Apapo chote apapo bote ocho hao.
Ucho wao. Nani huyo?
Hapa mate ocho, apapo mate ocho.
Nani huyo?
Au imanye mwenyewe.
Nani huyo?
Lakini simtaka ni mwenyewe ni bwana. Sete ach. Omuya mjini, olonda ach, omanyu yana. All some to in yun ma Dar es Salaam to mi mo aya. No ma bala ma Dar es Salaam. Dar es Salaam. Anyoke, asoke. Ola nda tuiyana. Sasa ola anola oyo. Kabe kwanza mutumia achi. Tapombukiza TB. Kwa hiyo ibibyo.
So nawashauria nini vijana wanavyofanya hivyo wana?
Ndabashauri ya bino. Nyumbani nyumbani. Nga nyumbani nyumbani. Aba bo mona bi ebo. Abo mona ebo. Baba muhimu sana wange wanavuta bale wa muhimu sana. Kwanza bale o ma Dar es Salaam. Dar es Salaam bae mwana bale ono. Batu ba Bulaya. Kama Bulaya.
Ndio.
Sibawola bala ekiwali ekyo tabia babadirisha na bala eyo. Inosa.
Wakiendelea na watia wazi.
Niwabula wazi.
Tawachana wazi wazi.
Ne tabia cha boibi. Na kome shetando ya boibi. Na ama boibi.
I say.
Na ama boibi. Na tenda manga boibi. Na kome shetani shimo kumbona yetu. Na nonga na tendo la serikali.
I say.
Elondela vijana ajira, iwatafutie vijana ajira. Serikali itafutie vijana ajira. Kuna vijana wanafanya vitendo vya wizi vitawapeleka pabaya. Serikali watafutie ajira.
Fresh sana.
Angawa otu ana nsenge londa ajira itumia. Finish.
Okay. Ah, sasa bwana Andrew Friendboy.
Apa mijajiri wajiriwe. Kwani ajira shida wa imara kajira hivi ajira. Wile pakache wile vanshara mwenyewe nunge. Eh? Owo umfanya kazi osha mwashi obonongo ile penshara. Sasa ajira angene ale alo mwajiriwa umulipo mshahara pamujiajiri ujinga unajiajiri wewe. Kuna kazi gani mtu anajiajiri? Ukijiajiri unajipendea mwenyewe. Kazi ya kujiajiri mwenyewe ni kujipendea mwenyewe, sio ajiri wana mwenda wazimu. Kwani serikali etema kalero ndele vijana ajira. Enamaanisha niki?
Okay. Sawa bwana Andrew Friendboy.
Twana waine ndio myangi.
Nimekuelewa. Ah, mimi sili miange wana. Nakula miange.
Sawa.
Ya. Sasa Andrew Friendboy. Ya, hivi kwa wasanii wa hapa kwetu unahisi ni wasanii wangapi umewapush hapa kimziki?
Wapushi vipi? Wasukuma.
Eh?
Wasukuma.
Kuwasukuma? Kuwapush kimziki.
Ndio kuwasukuma. Maana kuna mmoja. Kuna huyu hapo nywele nani?
Ah, hatujaelewa.
Kuna follow.
Umesema nani kwanza?
Kuna Emoda.
Ya.
Kuna follow. Niliontoa zaidi sana ni Tina Brenda olo walanto.
Wapi huko?
Tina Brenda.
Hongera sana bwana. Unaweza? Andrew Friendboy. Wewe ni mtu mkubwa hapa kwetu bwana.
Ando niliwatoa mziki. Kwa sasa hivi washile kiburi, bashina jeuri, bashimuzarau ine.
Hawajakudharau.
Sasa mbemba tonjele bino. Mbocha tomine afichiwa mmela mbakifela akili akishaungwa.
Ina maana gani hiyo?
Mbocha abilo mmela ofela. Lakini akili aki osaibo afela matu ayo na matu male. Afichiwa mmela na akili labo yenge lakini matu ayo male ya.
Ina maana gani hiyo?
Maana mtonga mtumia mtongale ni kambo. Oshi kilele. Tuchabange ba ubwile.
Ndio maana yake hiyo. Poa. Sasa Andrew, ya hivi unahisi tatizo ni nini kwa sasa hivi vijana waowi tena? Unahisi tatizo ni nini?
Ah.
Ah.
Sawa. Ya kwanza Alexander akonde.
I say.
Alexander nakonda ine obashere wane. Ine onolela tu. Choba savana. No esho abashere mpaka era nilewa mpaka lo no cholela o no chona chane shuka. No chona lingati ncholela o.
Sio shuka.
Konda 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 yela shimubuli mala. Konda. Okonde ashubuli ni bolobo. Okonde konda. Okonde. Okonde. Konda. Anakonda yoba furaha sana to eke. To furahi manga. Ele heshima mtu ba konda tebake familia bana babe basatu. Lili nyimiwa. Tonga takonda odi mishna o. Muya mishna ishna uzarau ya cho uzarau.
Ya Andrew Friendboy, mimi sijaelewa. Ni kama namuonea Alexander tu, Alexander Alexander, na kuna vijana wengi hapa wana bado hawajaoa ndugu yangu. Sijaelewa mimi.
Kwa sababu mimi nataka niseme kwamba niongee kwamba nizungumze kwamba nitene nibwe nibabwele kuoa iyo konta letete. Ukioa kwanza uwe una maisha mazuri, uwe na uwezo. Na kama ukiwa na uwezo, ndio maana nisisitiza kwamba serikali itafutie vijana ajira.
Huko tushaelewa. Tushaelewa huko. Tushaelewa. Ah, ndio vumbi hiyo. I say hapa kwetu. Nani huyo?
Tonde.
Alikuwa nani?
Awatafutie ajira.
Wakitafutiwa ajira wafanye kazi.
Ndo aoe sasa.
Na kuna wanaoa kuoa sio mpaka uwe na ajira. Ni kufuata sasa ikonda tawala mchezo. Ero changa mki emuna wakonda au mibisibisa numbinya tanumba uta ashikuba tawa numba. Au Mungu aboli yola na numbinya tanumba.
Kisa nini?
Anasikia aibu.
Aibu.
Anasikia aibu. Sisi siku mbili hizi msikia kwa mara moja tu palikuwa sherehe ya nini? Kuna mtu alioa.
Wewe unanifurahishaga sana Andrew. Sasa Andrew, ya mimi napenda kwa tufurahishe mashabiki wa Alexander TV wana. Unaweza ukaweza hata kunioji. Tufanye kama kitu kidogo kwanza. Tufanye unyama tena.
Sawa sawa.
Niko tayari. Utaniambukiza corona we. Okay? Twende.
Alexander TV. Kwa majina naitwa Mantema. Eta. Mambo vipi?
Apoa.
Salama.
Salama kabisa.
Kwa nini wewe ni mrefu?
Mimi? Mimi naga mfupi, wakaniambia siri ya kuwa mrefu natakiwa kulala mchana. Na mpaka sasa hivi
Hakuna siri ya mchana na nalaga mchana sinaga mrefu.
Wewe? Mimi nakwambia hivi, siri ya kuwa mrefu ni kulala mchana.
Una futi ngapi?
Eh?
Una futi ngapi?
Mimi nina urefu wa nishasahau mpaka tende kujipima hospitalini kule.
Na hii suti kwa nini haufui?
Anakwambia toka nyuma kidogo, najua tuliongelea hii mada, nikakwambia kuwa hii suti ni safi sana, inapendeza, iko fresh, inatakata, na suti ya flag suti.
Kwa nini ulipewa sura ya kike? TV.
Sura ya kike? Sio sura ya kike, ya kiume.
Hizo sura ya kiume ni sura ya mwanamke. Kwa nini ulipewa sura ya mwanamke?
Ili niwe mrembo.
Mrembo gani?
Sijui.
Ukitongozwa utafanyaje?
Unasema?
Ukitongozwa utafanyaje? Una ndevu sasa. Anje mnaona ala yacho.
Anitongoze sasa. Kwa hiyo mimi ni mwanaume. Na ukipaka kunitongoza nitongoze sasa.
Siwezi kutongoza mwanaume. Wewe ulipewa sura mwanamke.
Peleka mic kwanza huko.
Mungu onge. Mungu angalo vile. Wala wewe sura changa na sura cha sona. Ombilo vile.
Na nini Andrew?
Aina kushangaga sana.
I say, anako fresh kawaida tu.
Sasa zile sungura na unasubiriaje kuzinunulia hata mipira ya baridi?
Sungura za aje hizo?
Kuna sungura pale.
Zile ni sungura za wadogo zangu. Sungura hawezi kavaa nguo ndugu yangu bwana. Ha? Hawezi kavaa nguo sungura.
Sasa
Unarudisha maiki huko.
Mimi sawa. Wala wengine vijana ni mbona naona mnumsengera sakambula utumbo manga bange watosa kilo.
Kuna mmoja washajikata Marekani, wengine wako humu tu.
Visu.
Wamejikata Marekani.
So kujikata na visu.
Wameenda Marekani.
Hapo msema sawa.
Ya wengine wako ni mashamba nini vitu kwa na hivyo. Wanapiga kazi. Ya.
Sasa kwa nini usitafute kazi?
Mimi.
Mbona achibe nini? Bantu bantu wale nini?
Mimi nina kazi.
Kwa nini obonge tonya to oso meso?
Wapi huko?
Oso ola oshi.
Nishasafiri sana ndugu yangu. Kukuzidia.
Wapi na
Nishenda Mvugwe hapo. Makere.
Ye Mvugwe hala ano aba.
Nyarugusu hapo.
Haba wale.
Unajengwa wewe pale. Panajengwa. Ushafika Mvugwe wewe.
Wa sita paeno mbona ndonde la male mo.
Wewe unaweza kalinganisha nani Mvugwe na Dar es Salaam wewe.
Balondi basukuma. Balondi basukuma.
Mvugwe kunajengwa kuzidia Dar es Salaam.
Mvugwe taye ngwata emo bababo.
Makere usiseme.
Taye ngwata emo.
Ni Watanzania wale.
Tawata emo ba balonde.
See.
Yana bujambazi mwenye yana bujambazi. Kwa nini usitafuta ajira?
Ha. Ajira. Ndio hivyo, ajira zipo. Kuna mashamba. Tunalima nini?
Mashamba taala ajira. Mashamba taala ajira. Uibe amakangana ngano makulu. Mashamba baerwa mbakae. Ele njala no South Africa.
Ah, unaweza sana Andrew.
TB.
Nipe kwa kidogo hapa. Tano. Andrew Friendboy.
Ata bamukizire TB.
Ah, TB. Na wewe anaambukiza corona.
Wacha TB. Sasa nimeonde tocha swali. Mbakae wakionu mweko wako onda toto chunda.
Mimi ni modo.
Ino yako kirutango lwa swende. Au diabete. Uliumwa kwa diabete?
Hapana. Sijawahi.
Kaswende.
Achana maneno kama na hayo eh.
Usilwala olwachi. Ah, SS.
Ona hii.
Ele tondo eno.
Kugonga.
Etondo esamba na panji.
Akugonga. Yes, asante sana mtazamaji wa Alexander TV, kwa majina yetu MS Mwaga Sombe wa Huno, wananiita Mwaga Kisamvu. Tumepiga mwingi na Andrew Friendboy. Ensam fulani hivi, maunyama fulani hivi. I say, hatari sana. Aliyofanya kazi na Kayumba sio mchezo. I say, maunyama fulani hivi. Ya, lakini pia fanya kama una zoom sauti hivi, ni kama sauti ya magonjwa ya kuanzia Mwaga Sombe ya Alexander pamoja na Amos Kambi. Ya magonjwa kabisa kidogo ni kama alikuwa anatusumbua, lakini tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa maombi yenu. Naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisamvu. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.